Imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, haijalishi utapewa lini, saa ngapi na wapi. Hii imedhihirishwa katika ukurasa wa Instagram wa Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU
That have been advanced here, I agree with all of them, and some of them we still need to work harder to make sure women and girls have safe spaces in this world of technology.
na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Na wadhani waheshimiwa wabunge wanaweza kuwa wanazipata hizi taarifa kwenye simu zao pia.
Amejibu ujumbe wa kijana mmoja ambaye alikuwa akihitaji msaada wa 200,000 na Mheshimiwa Dr. Tulia akajibu ujumbe huu. Ujumbe wa kwanza ambao ulikuwa umetumwa ilikuwa ni ombi la kuombwa fedha, ambapo ulikuwa umeandikwa: Mama shikamoo, naomba hata unikopeshe 200,000 niuze mtumba. Please nisaidie, familia yangu wa hali ni ngumu sana. Nimejaribu kuuza hata simu hawaitaki, nimevunjika sana, naomba mama. Mheshimiwa Dr. Tulia akamjibu akammention G8_fashion, weka namba yako uanze na 100,000. Baada ya Dr. Tulia kujibu ujumbe huo, G8_fashion akammention Dr. Tulia Ackson, akaandika namba yake ya simu, jina Anankira Swahi, akaweka emoji ya kufunga mikono. Mara baada ya kutuma namba hiyo, Dr. Tulia akafanya lile ambalo linawezekana, akatuma kiasi ambacho alikuwa amekiandika hapo. Na baadaye G8_fashion akammention tena Dr. Tulia Ackson na kuandika, mama nashukuru sana, nimepata mamangu, na kuahidi nitafanyia kama nilivyokuomba. Mungu akuzidishie baraka na akupe ulinzi wake uliotukuka mamangu. Dr. Tulia akawa amemmention G8_fashion na kuonesha ule muamala ambao alikuwa tayari ameutuma. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kwa chini akaandika Days of Our Lives, akammention pale Tulia Trust. Sasa mara baada ya hicho kitu ambacho Dr. Tulia Ackson kukiweka katika ukurasa wake wa Instagram, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA amesema kaokota, akaweka dash dash, kaamka upande mzuri huyu leo, saluti mheshimiwa spika. Lakini mwingine Gary Graphics akasema mama anaomba 5,000 ya vocha mama. Lakini mwingine amesema na mimi mama nisaidie, akaweka kiasi ambacho alikuwa anahitaji asaidiwe, akaweka na namba ya simu. Comments ambazo zinafuata mara baada ya ujumbe huu ni wengi pia kuweka namba zao za simu na kuomba kiasi cha fedha. Lakini wengine pia wameonyesha kushukuru na kupongeza kile kitu ambacho Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameweza kukifanya kwa moja kati ya kijana ambaye alikuwa ana ndoto ya mafanikio. Kaa karibu na Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.